Katika msikiti wa Bizeredi, mmoja wa wahadhiri wa taasisi za Kiislamu Zanzibar alikuwa ana darsa, akaja akaitwa katikati ya darsa, kuna watu wanakuita. Kwa vile yeye ni shekhe, jamii wakati wowote inamhitaji, pengine kafa mtu, pengine kuna tatizo lolote la kijamii, akainuka kwenda kuwasikiliza. Kufika nje wakamtipa kama jambazi na wakamtia ndani ya gari na wakaondoka naye. Kitendo hichi ndicho kilichowaudhi Waislamu, wakasema sasa twaelekea kituo cha polisi cha Madema kuhakikisha shehe wetu anatolewa. Kwa kweli, kabla sijaja kwenye mada yenyewe, nataka nizungumze kidogo, turudi nyuma kidogo. Katika historia ya mwanadamu, suala la uadilifu limekuwa changamoto kubwa ya kuinulia jamii za wanadamu katika kuiondoa dhulma katika jamii zao. Na tumeshuhudia mapinduzi makubwa katika ulimwengu huu ambao yamefanywa kwa kupitia kuhamasishwa mwanadamu ili kuleta uadilifu katika jamii zao. Tumeshuhudia bara la Asia, tumeshuhudia bara la Europa, tumeshuhudia bara la Afrika na sehemu nyingi duniani, mwanadamu akileta mabadiliko ya kimapinduzi ili uadilifu ushike nafasi katika jamii. Lakini cha kusikitisha, mapinduzi mingi duniani hayakuweza kutimiza kiu za mwanadamu katika kuleta uadilifu katika ulimwengu. Na ndiyo utaona ya kwamba pameshuhudiwa kila yanapokuja mapinduzi katika jamii, basi hufuata na mapinduzi mengine na mengine na mengine, kwa sababu ile haja ya kimaumbile ya uadilifu katika jamii haijapatikana. Na mchakato wa kuleta mabadiliko katika jamii hauwezi kusimama mpaka uadilifu usimame katika ardhi. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu, A'udhu billahi minash shaitani rajim, anasema katika Surati Al-Hadid aya 25 kuelezea lengo la kuwaleta mitume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa na lengo gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, walakad arsalna rusulana bilbayinat wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan liyakuma an-nasu bilqist. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema walakad arsalna rusulana bilbayinat, kwa hakika sisi tulipeleka mitume wetu bilbayinat, kwa dalili zilizo wazi kabisa, dalili za kiakili, dalili za kimiujiza na kila dalili za kumkinaisha mwanadamu ya kwamba hii ni mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutosheleza kupeleka mitume tu, lakini Allah akawaunganisha hao mitume, wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizan, tukawaunganisha mitume hao, tukateremsha pamoja na mitume hao vitabu na hukumu za kuwasimamia jamii. Lengo la kuwapa vitabu mitume hao na kuwapa hukumu, lengo lake nini? Liyakuma nnasu bilqist, ili wanadamu wasimamishe uadilifu katika ardhi. Kwa hiyo mwanadamu ataendelea hivi hivi kuleta mchakato wa kuleta mabadiliko katika jamii yake mpaka uadilifu wa kweli usimame katika ardhi. Kwa hiyo ndio tukaona hapa katika aya zilizosomwa hapa na msomaji Qur'ani, aya ya mwisho kabisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema nini? Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kalimatullahi hiya al-ulya, ili neno la Mungu liwe juu, wa kalimatul ladhina kafaru sufla, na yale maneno ya waliokufuru yawe chini. Sasa hii ndio utaona ya kwamba unapokosekana uadilifu katika jamii yoyote, basi jamii ile haisiti kuleta mabadiliko. Ikiwa mabadiliko hayo yatakuwa ni ya sawa kuwafikisha katika uadilifu, au mabadiliko hayo yatakuwa si ya kweli kuleta uadilifu. Kwa hiyo mabadiliko yakiwa ni ya kweli, basi jamii ile itapata kile kinachokitafuta. Lakini kwa mabadiliko yale si ya kuleta uadilifu wa kweli, ina maana jamii ile itazuka tena kuleta mabadiliko mapya. Kwa hiyo hivi ndivyo historia ya mwanadamu na maumbile yake inavyokuwa. Kwa hiyo tukirudi katika suala ambalo leo vyombo vya habari vimetawala, suala la hali ya Zanzibar, na mimi hichi ndio nilichotakiwa nikizungumze. Kwa kweli katika suala la hali ya Zanzibar sasa hivi, kwa kweli ikiwa hutokuwa mwenye kutafuta ukweli, basi kupitia vyombo vya habari itakuwa wewe wapewa habari iliyokuwa si ya kweli, kwa sababu vyombo vingi vya habari vimetawaliwa na mitizamo ya upande mmoja. Na hapa ndio unapoonyesha umuhimu wa taasisi za kidini kuwa na vyombo vyao vya habari ili kutoa habari za ukweli. Swala la Zanzibar leo linaelezwa katika njia chafu sana na vyombo vya habari, na si kwamba ukweli hawaujui, lakini wanaona kuueleza ukweli itakuwa si maslahi kwao. Jumuiya na taasisi za Kiislamu baada ya mchakato wa mabadiliko ya katiba, basi taasisi za Kiislamu na za Zanzibar na taasisi za Kiislamu za bara tulifanya kikao cha pamoja pale Zanzibar ili kujadili mustakbali wa baadaye kama sisi ni Waislamu. Na Sheikh Mohamed nafikiria alikuja Zanzibar na wengine kuzungumza kwa pamoja. Sasa baada ya kikao kile kukaendelea, viongozi wa Zanzibar wakaja Dar es Salaam kuzungumza tena. Kwa kweli harakati hii kwa upande wa Zanzibar ilikuwa na fezi mbili za mwanzo. Fezi ya kwanza ni ile fezi ya kuwatanabahisha Waislamu kuhusu dhulma wanazofanyiwa za Wazanzibari na serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kama utafuatilia CD zetu utakiona hicho, na ndio utaona ya kwamba baadaye kwa umma unainuka kukataa suala la muungano. Hii ilikuwa ni fezi ya kwanza. Baada ya kutangazwa tume ya mabadiliko ya katiba, hili sisi likawa tumemaliza kazi. Kwa hiyo tukaja fezi ya pili. Fezi ya pili ikawa ni fezi ya kuitaka serikali ya mapinduzi ya Zanzibar iitishe kura ya maoni juu ya suala zima la muungano. Na hili si kwamba lafanywa kwa utashi tu, lakini hili linafanywa kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar. Tanukuru kidogo katiba ya Zanzibar. Katika ibara ya 80A katiba ya Zanzibar inasema hivi: Baraza la Wawakilishi halitaweza kufanya mabadiliko ya katiba, mabadiliko hayo yakubaliwe na wananchi kwa kura ya maoni. Vifungu vitakavyohitaji kura ya maoni Ni vifungu vitano, nitasoma vitatu. Kifungu cha kwanza, sehemu ya sura ya kwanza, katika kifungu hicho, kifungu cha kwanza ambacho kitapigiwa kura ya maoni ni Zanzibar na mipaka yake. Itakapotokea jambo lolote litakalohusu Zanzibar na mipaka yake, basi itabidi wananchi wa Zanzibar waulizwe kupitia kura ya maoni. Suala la pili ni suala litakalohusu Zanzibar na Muungano. Itakapotokezea kutokea suala ambalo Zanzibar linaihusu na Muungano linahusu, basi suala hilo lazima lipigiwe kura ya maoni Zanzibar. Suala la tatu ni suala la mikoa na wilaya za Zanzibar. Suala lolote litakalohusu mambo ya mikoa, mambo ya wilaya, basi suala hilo lazima lipigiwe kura ya maoni. Sasa taasisi za Kiislamu wakasimama katika suala hili la pili ambalo Zanzibar na Muungano katika suala la marekebisho ya katiba ya Jamhuri ya Muungano. Na hatukulifanya katika kupitia mwelekeo wa uvunjaji wa sheria. Tulilifanya kupitia sheria ya katiba ya Zanzibar. Sheria ya katiba ya Zanzibar inaruhusu uhuru wa kukusanyika, uhuru wa kutoa maoni. Kupitia kivipengele hivyo vya kukusanyika na uhuru wa kutoa maoni, sisi ikawa maoni yetu kama taasisi za Kiislamu ni kuwataka wananchi wa Zanzibar waitake serikali yao iitishe kura ya maoni juu ya suala la muungano, wautaka au hawautaki. Sasa tulipokuja katika suala hili, basi tumefanya mpaka sasa hivi nafikiria mihadhara 100 na kitu, hapa kutokea tatizo lolote. Mhadhara wetu wa mwisho ambao tuliufanya Lumumba tarehe 26 mwezi huu, ambao ulikuwa ni kongamano la wanafunzi wa vyuo vikuu Zanzibar. Ile kongamano lilipofika mwisho mwisho, Amiri Faridi Hadi ambaye ndio msemaji mkuu wa taasisi za Kiislamu Zanzibar akainuka na akanukuu vipengele vya katiba ya Zanzibar ambayo inamruhusu Mzanzibari kutembea anapotaka. Kwa hiyo yeye akasema, mimi kwa binafsi yangu nataka nitembee kutoka hapa uwanjani mpaka nirudi uwanjani tena kupitia maeneo haya. Kwa hiyo na kila mtu alipoinuka yeye akatembea, kwa hiyo na kila mtu akamfuata nyuma. Kwa hiyo kila mtu alitumia uhuru wake wa nini? Wa katiba kutembea. Kwa hiyo nataka ya kwamba Waislamu ndugu zetu wa bara ni kuwa waelewe kile kinachotokea sasa hivi, kwa sababu vyombo vya habari wajaribu kupotosha hali hii. Sasa baada ya tukio hilo tukatembea mpaka tukarudi uwanjani Amani bila ya kukatwa hata jani. Usiku wake sasa katika msikiti wa Bizeredi, mmoja wa wahadhiri wa taasisi za Kiislamu Zanzibar alikuwa ana darsa, akaja akaitwa katikati ya darsa, kuna watu wanakuita. Kwa vile yeye ni shekhe, jamii wakati wote inamhitaji, pengine kafa mtu, pengine kuna tatizo lolote la kijamii, akainuka kwenda kuwasikiliza. Kufika nje wakamtipa kama jambazi na wakamtia ndani ya gari na wakaondoka naye. Kitendo hichi ndicho kilichowaudhi Waislamu, wakasema sasa twaelekea kituo cha polisi cha Madema kuhakikisha shehe wetu anatolewa. Hapa sio suala la taasisi za Kiislamu. Suala hili sio la taasisi ya Kiislamu. Hili ni suala la wananchi wa Zanzibar wenyewe wao na suala la kukamatiwa shehe wao. Huu ndio kweli. Lakini baada ya watu kukusanyika, Waislamu kukusanyika na Wazanzibari, viongozi wa taasisi za Kiislamu Zanzibar Wakampigia simu kamishna wa jeshi la polisi Zanzibar, wakamwambia kamishna, mpaka sasa hivi kwa mwelekeo unaoelekea Waislamu wanaomiminika kituo cha polisi Madema kutaka shehe wao atolewe na wananchi kwa jumla, hili litapelekea uvunjifu wa amani. Kwa hiyo tunakuomba njoo mtoe huyu mtu atoke na aondoke na wafuasi wake. Siku ya pili atarudi tena kwa ajili ya mahojiano au kwa lolote mlokusudia. Kamishna ya jeshi la polisi akasema mimi sisikilizi lolote sasa hivi. Kwa hiyo ikawa kila muda Waislamu wanaongezeka. Akapigiwa tena simu na viongozi wa taasisi za Kiislamu, kamishna, tunakuonya, amani ikiharibika wewe ndio utakayekuwa masuulu ya tatizo hili. Akamwambia huyo kiongozi, wewe mwenyewe mie nakutafuta nikukamate, na hao watakaokuja tutawakamata na nyie mtakuwa ndio masuulu wa matatizo haya. Sasa ukiweka katika mezani ya uadilifu, nani kahusika na machafuko yale? Kwa hiyo viongozi wa taasisi wa Kiislamu baada ya kuchukua hatua hiyo, Waislamu, jeshi la polisi likataka kuwaondoa kwa nguvu Waislamu waliokusanyika kituo cha polisi. Kwa hiyo hapo mapambano yakaanza kutokea. Sasa swala la kudhalilishwa shekhe katika Zanzibar ni swala lililozoeleka sana kabisa. Nitajaribu kueleza mifano mingi ya nyuma iliyotokea namna gani mashehe wamedhalilishwa Zanzibar na jeshi la polisi, na hili ikiwa ni jaribio jingine jipya kutaka kuwadhalilisha mashehe. Shekhe Abdalla Saleh Farsi, Mwenyezi Mungu amrehemu, alifukuzwa Zanzibar. Shekhe Amir Tajo Mkubwa alidhalilishwa mpaka ikawa kila kona anayopita basi anazomewa. Kwa sababu nini? Katoa mawazo yake juu ya suala wa mwelekeo wa nchi. Shekhe Saidi Njugu alikuwa ni mwendeshaji wa tafsiri ya Qur'ani katika msikiti wa Kikwajuni. Tafsiri ile ya Qur'ani ikawa haiwapendezi viongozi wa nchi, akasimamishwa mara moja asitoe tafsiri ya Qur'ani, na akaambiwa ikiwa utaendelea kutoa tafsiri ya Qur'ani tutakukamata tukufishe mahakamani. Shekhe huyu akatoka nje ya msikiti akaapiza, akasema yoyote aliyonizuia mimi basi Mwenyezi Mungu shuhudia, siku ya leo mimi nataka nikisomeshe kitabu chako, lakini wenye nguvu za kimamlaka uliowapa wamenizuia mimi, na mimi nazuilika kwa ajili yako wewe. Shekhe huyu baada ya kufariki, huyu aliye kiongozi wa juu aliyemzuia akafanya utafiti wa hili suala. Alipogundua kama kamfanyia dhulma, anakwenda kumuomba radhi shehe huyu amefariki, hayupo tena duniani. Tukiliachia suala la Sheikh Saidi Njugu, Mwenyezi Mungu amrahamu, likaja suala la Sheikh Kurwa Shauri ambaye yuko Tabora. Sheikh Kurwa Shauri ni mzaliwa wa Pemba Chake Chake, na amezaliwa pacha, yeye anaitwa Kurwa na mwenziwe anaitwa Doto, mpaka leo yuko Pemba, lakini yeye ameambiwa si raia wa Zanzibar, amepelekwa Tabora. Mtu aliyozaliwa wapi? Zanzibar. Swala la kuondoshwa si tatizo. Kwa hiyo lakini tatizo liko wapi? Tatizo, huyo alikamatwa katika muhadhara wake akapelekwa rumande. Siku ya kutoa hukumu ya kutaka kumhamisha kwa sababu kesi alikuwa hana, alivuliwa nguo zote akapelekwa mahakamani uchi uchi, hana nguo hata moja. Jaji akasema, mbona mmemletea huyu hana nguo, mambo haya yatakuwaje? Ile kesi ikafanywa ndani ya gari la jeshi la polisi. Halafu akasingizia ya kwamba shekhe huyu atikavua nguo mwenyewe. Jamani, inaingia akilini?
Hii yote ni kuonyesha maana udhalilishaji wanaofanyiwa mashehe na jeshi la polisi ndani ya Zanzibar. Swala jingine ni swala la Amiri Faridi. Amiri Faridi alikamatwa na jeshi la polisi usiku, akafungwa kitambaa, akapelekwa Paje, akapigwa, akafanyiwa kila aina ya idhilali. Alafu baadaye hana kosa lolote akaachiwa huru. Sasa matukio yote haya ndiyo yaliwasukuma Waislamu wa Zanzibar sasa mwisho Waislamu wa Zanzibar wakatangaza rasmi kuanzia sasa hatodhalilishwa shehe yoyote. Na sisi tukamwambia kamishna, kwani sheria ya mwongozo wa jeshi la polisi Tanzania unasemaje juu ya suala la kumkamata mtu? Suala la kumkamata mtu, mwongozo wa jeshi la polisi unasema apelekewe barua mtuhumiwa ambaye anataka kukamatwa. Anapokataa itatolewa waranti ya kukamatwa. Yeye hakupelekewa barua wala hakufanya, na wamemkamata hata familia yake hawakuijulisha. Kwa hiyo hii tukaona ya kwamba jeshi la polisi limepanga mipango maalumu ili haya yatokee, ili wananchi wazuiliwe suala la kupelekewa fikra ya kuitaka serikali yao iitishe kura ya maoni. Sasa suala kama hili ambalo leo linatokea Zanzibar mwaka 2004, ndani ya Zanzibar kulitokea vuguvugu ambazo hazikuanzishwa na taasisi za kidini, lakini kwa kunaripuliwa makanisa, yanaripuliwa mabaa, yanaripuliwa matransforma, miundo mbinu. Jeshi la polisi likatoa taarifa na kushutumiwa Jumuiya ya Uamsho ndiyo iliyo nyuma ya mashambulizi yale ya mabomu. Kukaundwa tume kuchunguza suala lile, na tume moja ilikuwa ni tume ya Wizara ya Mambo ya Ndani ikiongozwa na Robert Kanumba. Tume hii ya Wizara ya Mambo ya Ndani ikaiita Jumuiya ya Uamsho ambayo ilikuwa ndiyo mshutumiwa wa mwanzo katika matokeo ya kuripuliwa makanisa, mabaa, gari za polisi, miundombinu. Tulipokutana nayo katika makao makuu ya jeshi la polisi, tume hii ikawa upande mmoja na upande wa pili Jumuiya ya Uamsho, na upande wa tatu ikawepo kamishna ya jeshi la polisi na ma OCD wake na ma RPC wake wote. Tume ikataka kujua maelezo ya jumuiya. Jumuiya wakatoa maelezo yao ya mkato kabisa ya kwamba wanaohusika ni hili jeshi lako la polisi Zanzibar. Na Jumuiya ya Uamsho ikaeleza wazi, na ripoti ya tume ipo, ya kwamba lau sisi tungekuwa na uwezo wa kufanya lolote juu ya hili jeshi lako la Zanzibar, basi tungeweza kufanya, lakini uwezo huo hatuna. Na tukaiambia ya kwamba tume hiyo iliyokuja Zanzibar kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani, tukaiambia ya kwamba hii ripoti ambayo ya tume itatolewa lini? Akasema muda mchache baada ya kukushanya ripoti hii, basi ripoti itawekwa wazi. Sisi kama viongozi wa Jumuiya ya Uamsho tukawaambia ripoti hii hamtoweza kuiweka wazi kwa sababu hili jeshi la polisi Zanzibar ndilo linalohusika. Tume hiyo toka mwaka 2004 ikafanya uchunguzi wake, haikutolewa taarifa ya ripoti ile mpaka leo. Jiulize, nani anahusika na matukio kama yale? Sasa leo tayari matukio mengine yametukia. Taarifa ya taasisi za Kiislamu na taarifa ya Jumuiya ya Uamsho iliyotoka jana kwa vyombo, inayotoka leo asubuhi na kwa vyombo vya habari, moja ya mambo ambayo tunaitaka serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iunde tume huru kuchunguza nani anahusika na matukio yanayoendelea sasa hivi Zanzibar, ili ya kwamba Waislamu, wananchi waweze kujua nani yuko nyuma ya matatizo.
Ni taasisi za Kiislamu au kuna watu wengine nyuma yake? Sisi kama Waislamu haturuhusiwi kisheria kwenda kuvunja kanisa, haturuhusiwi kisheria kuharibu mali za serikali, kwa sababu serikali ile inatuhudumia sie, kwani tuvunje? Lakini hii ni mipango maalumu ya kuzuia ile nini, lengo kuu la kuitaka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar iitishe kura ya maoni juu ya suala zima la muungano. Sasa hali ya sasa ambayo inaendelea kwa kweli hali sio nzuri. Kwa sababu gani? Ya kwamba leo taasisi za Kiislamu walikuwa wawe na muhadhara katika uwanja wa Lumumba. Muhadhara huo umezuiwa kwanza na jeshi la polisi, lakini walipoona ya kwamba hawana mamlaka ya kuzuia, wakalazimisha ofisi ya mufti jana ofisi ya mufti saa 10, ambayo jana Jumamosi hakuna kazi, lakini ofisi ya mufti ikatoa barua kutuletea sisi, kazi hakuna, kuzuia muhadhara ule. Sasa katika mwelekeo kama huu, mahakama kuna watu 26 ndani ambao mahakama imetoa dhamana kubwa kwao, kila mtu mmoja ni milioni 1, ili ya kwamba washindwe waweze kurejea wapi? Rumande. Sasa wewe unaweka dhamana kubwa kwa mtu ambaye hana kosa, hana kosa lolote. Kwa nini uweke dhamana kubwa ya shilingi milioni 1 ili ya kwamba huyu ende akakae jela bila kuwa na tatizo lolote? Hili la kwanza. La pili, masheha ambao wanatoa vibali au barua za wale wadhamini wa kwenda kuwachukulia dhamana watu wao mahakamani, basi masheha wamekataa, hawataki kutoa barua. Sasa wewe kama sheha, wewe ndio unaotoa dhamana au mahakama? Wewe kazi yako si kutoa barua tu ya kumdhamini mtu? Sasa utaona yote haya yanafanywa kwa ajili ya maksudi kujaribu kuvuruga amani iliyopo Zanzibar. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu na wananchi kwa jumla, ya kwamba hali hii ambayo inayoendelea ni hali ambayo haimpendezi wowote kama Muislamu, kama raia mwenyewe, lakini ni hali ambayo imefanywa kwa maksudi ili kuharibu jina zuri la taasisi za Kiislamu na Waislamu kwa jumla. Kwa hiyo ninachoomba, na matukio yote haya leo yanayotokea, kwa kweli wasilaumiwe wananchi wala wasilaumiwe Waislamu, ikiwa katika umri wa miaka 48 ya muungano, kero ambazo ziliomo ndani ya muungano huu kiasi ya kwamba mwanasheria mkuu wa Zanzibar ameandika article kero za muungano ambazo hazina majibu. Miaka 48 kero za muungano zimeshindwa kurekebishwa. Leo tunaingia katika mchakato wa katiba tukiwa na makero elfu kidogo. Sasa kutokana na makero haya ndiyo waliowapelekea wananchi wa Zanzibar kuona ya kwamba muungano huu ambao upo ikiwemo wadhulumu ya 48 na muda unaoendelea wataendelea kudhulumiwa. Kwa hiyo kwa nini walaumiwe wananchi wa Zanzibar? Kwa nini isilaumiwe serikali ya muungano kwa kutokurekebisha kasoro zilizojitokeza za muungano? Juzi mimi nilikuwa na kipindi katika Radio Nuru, redio ya Kiislamu, tukiwa mimi ambaye natoka jumuiya ya Uamsho na taasisi za Kiislamu na Mwalimu Hamisi na wanasheria wawili. Alialikwa na kamishna wa jeshi la polisi Zanzibar, lakini hakuja, akakimbia. Halafu wakaalikwa wawakilishi wawili wa baraza la wawakilishi Zanzibar. Wawakilishi hawa mmoja wao anasema hivi ya kwamba mimi nilikuwemo katika kamandi ya kupeleka barua katika serikali ya Jamhuri ya Muungano kudai mafuta na nishati zote zitolewe katika muungano. Serikali ya Muungano, mpaka anazungumza Jumatatu hiyo, serikali ya Muungano hata kujibu barua hiyo.
Sio kwamba kukubali au kutokubali, kujibu ile barua haikujibiwa. Asema sasa hali kama hii wapi tunaelekea? Huyo ni mwakilishi wa baraza la wawakilishi. Mwakilishi mwingine wa baraza hilo hilo kupitia chama cha Kafu anasema ya kwamba tatizo jingine linalojitokeza ya kwamba toka muungano huu kuundwa, serikali ya Zanzibar haijadai madai yoyote kinyume na madai haya ya kuomba nishati na gesi zitolewe katika muungano. Hakuna jambo lolote jingine walilodai. Sasa miaka 48 wamedai kitu kimoja tu na kimeshindwa kutolewa, wakati washadhulumiwa mambo chungu nzima. Sasa ndugu zangu wa Kiislamu, ndugu zangu wa Tanzania, hili suala lazima tuunganishe nguvu zetu, ikiwa ni Waislamu, ikiwa ni raia wema, ikiwa ni Mkristo, suala la kudhulumiana halitoleta kwa faida kwa pande zote mbili. Ikiwa upande mmoja unadhulumiwa, wewe unaidhulumu leo unaona umepata, haitomalizia sisi kudhulumiwa Zanzibari, kesho atadhulumiwa Mtwara, kesho kutwa atadhulumiwa Arusha, kesho kutwa atadhulumiwa Kigoma. Kwa hiyo ni lazima ya kwamba dhulma tuikatae, tusitizame nani anayedhulumiwa, tusitizame nani anayedhulumiwa. Dhulma itabakia dhulma na haki itabakia haki. Magazeti yote fuatilieni juu ya suala hili. Msikiti wa Msumbiji, jeshi la polisi wamepiga mabomu ndani na wakavunja msikiti. Liko gazeti ambalo liliripoti habari hii? Lipo? Kwa nini? Hii si nyumba ya ibada? Msikiti umevunjwa, yakapigwa mabomu ndani, ukaharibiwa kila kitu, hakuna hata gazeti moja. Lakini kutokea matatizo haya mpaka viongozi wa juu wamekwenda kutembelea makanisani. Jamani, uadilifu uadilifu! Au ile si nyumba ya Mungu? Atakuwa hapa habari tu ya kwamba na msikiti umevunjwa na jeshi la polisi? Hakuna. Ofisi ya mwanasheria wa kujitegemea iliyokuwa Amani imepigwa mabomu ndani ya ofisi. Sasa ofisi na maandamano yako mjini yanahusu nani? Lakini yote hii na mwanasheria huyu ndio ambaye anatutetea sasa hivi mahakamani. Sasa ninachowaomba Watanzania, ninachowaomba Waislamu, ninachomuomba kila mtu ambaye akili yake imesalimika, asikubali dhulma yoyote kwa mtu yoyote. Ikiwa dhulma ile iko wazi, basi lazima ya kwamba awarejeshe wenye kudhulumu, kuhakikisha kwamba dhulma haiendelei, kwa sababu dhulma haitosimama. Kanuni ya dhulma huwa haisimami mpaka isimamishwe, na ndio tu Allah subhanahu wa ta'ala akawa kila muda analeta mitume. Mtume anauliwa, mtume anafanywa kila aina, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakusimamisha silsila ya kuleta mitume mpaka dhulma iwe imeondoka. Kwa hiyo ndugu zangu wa Kiislamu, sisi leo ni Waislamu ambao tuna jukumu la kusimamia uadilifu katika ardhi hii. Kwa hiyo tusimame kwa uadilifu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.